Na nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So tuendeni mosmos. Ile kitu mimi nataka niwaambie ni kwamba vile ndugu zangu wameongea hapo mbeleni, sio lazima sisi wote tuwe katika ndani ya serikali. Ni kweli. Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote? Hapana. And that is why, tuambiane ukweli, that is why baba na mimi tuliketi chini tukasema it is time for us to work on a formula that brings inclusivity and brings all of us to appreciate that it is not necessary for one to get out for one to be in. Sio lazima mtu atoke ndani ya serikali ndio mwingine aingie. Na ndio tulikataa ile maneno ya wale walikuwa wanatupangia mambo ya shares, kusema kuna watu permanently wanafaa kukaa nje, wanakaa ni kubaguliwa miaka yote. And that is why I am confident and I speak straightforward that we must get rid of the politics of ethnicity, division, ile siasa ambayo ni ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya kubagua watu wengine. Hiyo siasa tunataka kuondoa katika taifa letu la Kenya. Na inawezekana, inawezekana my friends, inawezekana sisi wote tuchangie katika kuendesha serikali ya Kenya. Inawezekana. That's what broad-based has taught us. It has taught us that we can be together, that others must not be out for others to be in. We can all be there. Sasa niwaulize, si mzee baba yetu hapo Oburu ameongea, amesema anataka watu wa hapa wapate share yao, na hiyo share yao sio share ya watu wengine, kila mtu atapata share yake. Therefore it is possible for us, watu ya bara wapate share yao, watu ya mlima wapate share yao, watu ya bonde wapate share yao, watu wa hapa wapate share yao. It is possible for us to have a nation where all of us partake of the national resources and national development. And we must get rid, and I agree with Junet, we must get rid of the past formulas that skews development to one part and against other parts. We must do it right. And that is why hata huyu chairman wetu sasa wa budget, huyu muungwana Atandi, mimi namwambia Atandi, hata kama wewe sasa ndio utapanga mambo ya budget, uhakikishe, na sitakuruhusu ubague mtu yeyote. Upange vizuri, kila mtu apate haki yake. That's what we want. Tunaelewana jameni? Si mnasema tupange pamoja? So tuendelee namna hiyo, tushirikiane namna hiyo, tupangane pamoja. Na katika hii harakati baba amesema ya kwamba lazima tupange mambo ya devolution ikae vile tulikuwa tumeikusudia. Kumekuwa na msukumano na mvutano even as we talk today. National Assembly Na county governments wamepelekana kotini kwa sababu ya kuvutana. We must have a conversation as to where are the limits so that we can allow parliament to do what it's supposed to do, allow governors and county governments to do what they are supposed to do, so that we can move the country forward together. So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi pamoja, na mimi niko tayari kushirikiana na sisi wote, na mimi naamini ya kwamba kati yangu, kati ya team ambaye mimi naongoza na ile team baba anaongoza, we are going to make this country great. And united together, sisi tumesema kama ni kazi ya barabara. I have just said here, and John Mbadi is my minister, that out of the 60 billion we have raised, for the first time this region is getting almost 5 billion shillings. And it is because they have few roads. We are going to build that into the future. And we cannot deny. We will be living in denial if we don't correct the mistakes of the past by making sure that we balance the country and balance the development of the country. So I want to invite all of us, sisi wote, tushirikiane, tukubaliane. And criticism is sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. I am focused. We must get our education right, and I am very proud of what we are doing with our education. We must get our electrification right. We must get infrastructure right, and we must handle devolution properly so that we can all move the country forward. And I welcome any assistance from anybody so that we can make Kenya great. That is my mission, that is my commitment, and we are going to do this together. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane ama mnasema tutengane? Tushirikiane pamoja, tujenge Kenya pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki. Huyu George ambaye amelala hapa, he would have agreed with us that tuachane na chuki, tuachane na ukabila, tuachane na ubaguzi, tuunganishe taifa. That is how Kenya is going to be great, kwa sababu umoja.